Mashati yako mawili. Moja nimelivaa kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza. Na dakika 45 za kwanza limetoka mkoa wa Simiyu, Bariadi, kwa Pasco Michael mfanyabiashara wa mazao, kaniagizia shati. Nimelivaa. Shati la pili ndio ile la kipaimara. La kipaimara hili jamani. Hili nimepewa na Kung'ombe Chacha Murema Sukari Muhiro Bare. Elewa neno Chacha.
Chacha yule yule,
Nimesema Kung'ombe Sukari Murema Muhiro Bare. Chacha Kung'ombe.
sio yule wa Tabora.
Mimi nimesema Chacha Kung'ombe Sukari Murema. Chacha, umeniagizia shati la kipaimara Kung'ombe Chacha Murema Sukari Muhiro Bare. Kipenda mwite Muhiro Bare.
Bwana Captain, leo mmepata ushindi lakini ushindi mwembamba sana. Hii ni kuelekea katika mechi yenu ya dabi dhidi ya Azam FC. Ndio maana mmeona leo mpata ushindi mwembamba au Costa alikuwa bora katika mchezo wa leo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umekwisha salama. Ni mchezo ambao ulikuwa una ugumu ndani yake. Tuwapongeze Coastal Union. Coastal Union wamekuja kivingine. Wamekuja kwa namna ya kuhitaji matokeo, lakini wanahitaji matokeo kwa timu gani? Timu yetu ni bora zaidi. Tunashukuru Mungu, wametupa challenge, wametupa changamoto, tumepambana, wachezaji wetu wamejitoa, tumeweza kupata ushindi wa goli moja. Goli moja limetupa alama tatu. Alama tatu ndio kitu muhimu kwetu sisi. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, tumepata ushindi. Na tumpongeze sana Pacome Zouzoua. Na hii ndio maana ya kuwa na maprofessional player. Tuna mtu Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye amekuja kwa gharama kubwa. Kumbuka Pacome Zouzoua, kuna watu walitangaza kwamba wanamchukua msimu huu. Unaelewa?
Sasa msimu haujaisha bado.
Ndio, tunaelekea mwisho. Kuna watu walitangaza kwamba ni wakwao. Umeelewa bwana? Na wakasema amechoka kuchoma sindano za mama wajawazito, akamkosea radhi. Lakini tulimsamehe. Tumwambie kwamba Pacome Zouzoua hawezi kwenda kucheza timu inayotumia wazee, timu inayochanganya na kuku na mbuzi. Hawezi. Leo hii tumeona kuna wazee wako Benjamin Mkapa mpaka sasa hivi wana siku 4 wanalala pale. Hawa wazee ni wazururaji katika taifa, hawana makazi ya kukaa, wamekwenda kufanya fujo Benjamin Mkapa. Serikali ni nyakati sasa za kuangalia hawa wazee na wale waliowatuma. Wanakwenda kufanya fujo kwenye uwanja wa taifa, uwanja ambao unahitaji ulindwe. Wazee wamekwenda. Kwa hiyo tuseme kwamba Pacome Zouzoua man of the match mara tatu mfululizo, hawezi kwenda timu ambayo ina vibabu na mbuzi. Eh bwana,
Wazee ambao unawazungumzia wao wakihanikiza meneja wa uwanja Mlinde Maone aweze kuondoka au apate likizo. Nini hasa nadhani wao wanakitaka zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
tumuombe waziri mwenye dhamana ya michezo na naibu wake Hamisi Mwinjuma, hawa wazee na wale waliowatuma kamateni, wekeni ndani. Kumbukeni hawa wazee walikuja na kutoa tamko wakasema akikatwa ndani ya eneo au nje ya 18 mchezaji Chaze huwa
Mchezaji?
Chaze huwa kwamba watakwenda kung'oa viti. Wazee walitoa tamko la kung'oa viti, mnakumbuka? Sasa tunawauliza, waling'oa viti au kung'oa? Waling'oa viti na kuuliza wakung'oa? Waling'oa pale Benjamin Mkapa wakatia hasara. Leo hii wazee hao wanakwenda kushinikiza meneja wa uwanja aondoke. Kumbuka kwamba meneja wa uwanja amewekwa na serikali. Meneja wa uwanja ni serikali. Nyinyi wazee mna siku 4 mnalala pale, mnakwenda kufanya nini? Huu ni uharibifu. Wanakwenda kufanya furugu kwenye taifa. Wanatakiwa waangaliwe sana hawa.
Baada ya mchezo huu Captain, mnakwenda kucheza dhidi ya Wakamikate Azam FC. Wametoka kujeruhiwa dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo huo, kuelekea mchezo huo, kwa upande wenu kama Young African haiwatishi na ushindi mlipata leo mwembamba?
Tuambie Azam, Azam mmejeruhiwa na Singida Black, na sisi Dar es Salaam Young Africans tunakuja kuwajeruhi. Huu ni muda wa kisasu, almuda kadidara wa sahala alkisasu haku.
Na Kiarabu ndani.
Hicho kilugha cha kwetu, mimi babu yangu mzaa mama kwao ni Misri kule Cairo. Kwa hiyo nipo na ndugu zangu nimewapokea na niko Dar es Salaam Young Africans.
Ndugu zako hawa washaingia.
Almasri. Washaingia, nimewapokea.
Leo Jumatano mapema kabisa.
Ndio maana wakasema wamefurahi kupokelewa na sisi. Kwa hiyo ni muda wa kisasu, alkisasu haku almuda kadidara wa sahala. Yaani ni kisasu, muda wake wa kisasu umefika. Ndiyo maana ya hili. Kwa hiyo tuwaambie Azam, tutakwenda kuwafanya vibaya. Hatuko tayari kupoteza mchezo wowote. Mwananchi popote ulipo, shikamana, pambana.
Yes sir.
Tunakwenda kuchukua alama tatu kutoka kwa Azam. Mlizovuna zinatosha mpaka tunakwenda kuchukua ubingwa huu shekhe. Tayari watu wanarudi uwanjani, sisi tuchape kombe letu.
Vipi, mtamsupport mtani Jumatano?
Mimi siwezi kumsapoti, siwezi kusapoti wahalifu, nishasema hatuwezi kusapoti wahalifu, na ili wanadhihirisha wazi wanaendelea kufanya uhalifu. Wamewatuma wazee wakafanya fujo uwanja wa Taifa. Na mimi nikwambie kitu kimoja, ule uwanja itafikia hatua hata waliotangulia walioujenga moja kwa moja watakuwa wanasikitika, tutakosa neema na baraka za Mungu. Wewe waganga upeleke wewe. Taarifa nilizonazo wanakaribia wiki nzima waganga wanapishana mule. Leo hii na vibabu vimeomba nafasi ya kuingia vimenyimwa, vinakwambia vinataka meneja aondoke. Tumpongeze sana meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, anafanya kazi kubwa sana. Ule uwanja unatakiwa utumike katika kusoma mashindano ya Qur'ani, utumike katika mikutano ya watumishi wa Mungu. Leo hii unawaita wazee, unaingiza mbuzi, unaita vibabu. Bwana we,
Wanachanganya mambo.
wanachanganya mambo. Mimi nimependa kauli ya Kuhani Musa. Kuhani Musa amesema kama mnataka mimi nije, haya mambo ya kishirikina ondoweni. Ndio maana wale wazee wamekwenda pale wanasema hawatoki. Wana siku nne wanalala pale.
Kwa kwani Musa akienda pale wazee inabidi waondoke.
Kila kitu kinaondoka. Hey.
Kapteni.
Sisi ndio mambo yetu, ndio maana yake. Mpaka sasa hivi mimi naongea na wewe, wako kwa Kuhani Musa kule wanachukua mafuta. Lakini kwa dua haingii kitu pale.
Vitu vinabuma.
Vitabuma. Waarabu? Baba.
Uwaoni Simba wakiweza kupanda mlima wa Arabu?
Kwa timu ile? Baba, achana nao wao kwanza. Twende kwenye mechi ya Azam. Hey, Azam unafanya kitu kibaya. Naam.
Kizinga, hali ya Aucho leo hii iwapo wasiwasi kuelekea katika mechi ya Azam,
Daktari Khalid Aucho pasi miamala, hali yake imekuwa dhaifu, hali amepata majeraha. Hili linakuwa ni pigo kwetu, lakini wakati mwingine tunasema kwamba tuna silaha nyingi, tuna wachezaji wengi ambao tuko nao, na hii ndio faida kubwa ya Engineer Hersi, rais wetu ametuletea wachezaji wengi, unaweza kuona leo baada ya yeye kutoka Mudathiri ameingia, Khalid Aucho ameshuka, nani Duke Abuya ameshuka chini. Kwa hiyo uliona kabisa pengo halipo. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema amepata majeraha, lakini Mungu atatusaidia tutakapocheza nao tutafanya vizuri inshallah na matokeo tutapata.
mechi ya pili mfululizo.